Shukran sana Lilian Mtono kwa taarifa hiyo. Tukisalia katika vita hivyo vya Ukraine na Urusi, Urusi inadai Ukraine imekaidi kutoa njia salama kwa raia wa kigeni wakiwemo Watanzania ambao wapo katika miji yenye wageni wengi kama Kharkiv, Kiev, Mariupol na Sumi. Sudi Mnette amezungumza na balozi wa Tanzania nchini Ujerumani Dr. Abdalla Possi, na kwanza alitaka kujua kuna lolote ambalo serikali ya Tanzania inafanya kuwanusuru raia wake waliokwama huko.
Ubalozi wa Tanzania uliokuwa Stockholm mwenyewe ndio unahusika moja kwa moja na Ukraine. Ubalozi wetu hapa uliokuwa hapa Ujerumani Berlin unahusika na swala la Ukraine kwa sababu baadhi ya wanafunzi wanaokimbilia kutoka Ukraine wanaopita katika mipaka ya magharibi wanaingia katika eneo ambalo ni eneo la uwakilishi la ubalozi wa Tanzania uliopo Ujerumani. Baada ya hapo sasa niseme kwamba hali katika eneo ambalo mapigano yapo inabadilika mara kwa mara, na wakati wote sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunafanya kazi na wenzetu mbalimbali kwa kushirikiana na serikali ya Ukraine, serikali ya Urusi, vyuo vikuu ambavyo wanafunzi hao wapo, ili kuhakikisha wanafunzi wetu wanakaa au kuvuka katika hali iliyokuwa salama.
Pengine mpaka wakati huu mnafahamu idadi ya wanafunzi au raia wengine wowote ambao wapo katika maeneo yale ya madhira?
Waliokuwa Sumi kabla ya wachache kuondoka, kwa takwimu za mpaka Jumamosi nadhani walikuwa ni 159, lakini jana kuna wanafunzi 8 waliingia Hungary, na leo asubuhi niliongea na wanafunzi 10 ambao walikuwa wanaelekea mji wa Lviv ili kuingia katika mipaka ya Hungary.
Kuondoka huku mnahusika serikali, ubalozi kwa mfano?
Kwa sehemu kubwa tulikuwa tunahusika haswa kuwaingiza katika mipaka. Mwanzo tuliwasiliana na nchi zote zinazopakana na Ukraine, haswa mipaka ya magharibi, ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa au raia wa Tanzania wanapata urahisi wa kuvuka, japo kulikuwa kuna changamoto kwa sababu kila mtu alikuwa anakimbia, kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto ya watu kuwa wengi. Lakini baada ya kuvuka sasa, tulikuwa tunachukua majukumu yetu kuanzia pale. Wapo ambao wameshafika Tanzania, wale ambao ilibidi tuwapatie angalau labda kifungua kinywa au malazi walipata. Ila niseme jambo moja, ni shukuru sana jumuiya ya Watanzania nchini Poland na Hungary kwa sababu hatukuweza kufanya haya peke yetu.
Balozi, pamoja na Ujerumani, wewe una wajibu wa uwakilishi wa Tanzania katika mataifa kama Hungary, umelitaja Poland, Romania na kwingineko, Slovakia kadhalika.
Na Slovakia.
Sehemu kubwa ya Ulaya hasa Ujerumani ikiwemo imetangaza kuwapokea na kutoa huduma bora kwa wakimbizi. Ofisi yako ina muunganiko gani katika hili?
Unafahamu kuna vitu viwili hapa watu inabidi waelewe. Kuna raia wa Ukraine ambao wao hawawezi wakarudi kwao kwa sababu kwa tafsiri ya sasa ya sheria za kimataifa za ukimbizi, wao ni wakimbizi proper kwa sababu ya hali iliyokuwa kwao. Then kuna raia wa nchi nyingine kama Tanzania ambayo nchi yao ina amani, wao wakimbizi proper. Kwa hiyo wao wamepewa tu siku, kwa mfano wakiingia nadhani wanapewa kati ya siku 55 kukaa katika hizo nchi ili waweze kufanya mipango na kwenda kwenye nchi zao ambazo zina amani.
Alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Ujerumani huyo Dr. Abdalla Possi, kama alivyozungumza na Sudi Mnette hapo. Ngine ambapo Iran imesema inasubiri maelezo zaidi kuhusu madai yaliyotolewa na Urusi ya kutaka kupata hakikisho kutoka kwa Marekani, hatua ambayo inaweza kuchelewesha kufikiwa makubaliano katika mazungumzo ya kufufua mkataba wa nyuklia. Babu Abdalla na maelezo zaidi.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Said Khatibzadeh amesema leo Jumatatu, na hapa namnukuu, bado tunasubiri maelezo zaidi kutoka Moscow, mwisho wa kumnukuu. Khatibzadeh alipinga fikra kwamba Urusi inahatarisha makubaliano kwenye awamu ya mwisho ya mazungumzo juu ya mpango wa nyuklia wa Iran. Shirika la habari la Iran ISNA limeripoti kuwa msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran badala yake ameonekana kuiunga mkono Moscow kwa kusema msimamo wa Urusi katika mazungumzo hayo daima umekuwa mzuri na wenye kujenga. Hali hiyo imetokea baada ya kauli iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov mnamo siku ya Jumamosi. Lavrov alisisitiza juu ya dhamana kutoka kwa Marekani kuwa Urusi haitopata madhara yoyote iwapo Washington itaiondolea vikwazo Iran mara tu baada ya makubaliano ya nyuklia kati ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na mataifa yenye nguvu kubwa kiuchumi duniani kuafikiwa.
Kulingana na Lavrov, vikwazo vya sasa kwa Urusi vinavyohusiana na vita dhidi ya Ukraine havipaswi kwa vyovyote vile kuinyima Urusi haki ya biashara huria au kushirikiana kiuchumi, kijeshi, kiteknolojia na Iran. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken mnamo siku ya Jumapili alipuuzilia mbali matakwa ya Urusi akisema hayana msingi. Katika kipindi maalum kinachopeperushwa na runinga ya CBS, Blinken alisema vikwazo dhidi ya Urusi havina uhusiano wowote na makubaliano ya nyuklia ya Iran. Matakwa ya waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi yameibua uvumi kuwa makubaliano yaliyotarajiwa kuafikiwa mjini Vienna huenda yakacheleweshwa au hata kusambaratika kabisa kutokana na mgogoro wa Ukraine. Wanasiasa wa Iran wamemwonya mpatanishi mkuu wa Iran katika mazungumzo ya Vienna, Ali Bagheri, dhidi ya kuvuruga mpango huo. Pamoja na hayo, mwisho wa vikwazo vya sasa vya kiuchumi kutokana na uhusiano kati ya Tehran na Moscow.
Tukizidi kusonga mbele, mataifa ya magharibi yanakutana kila uchao kuonyesha uungaji mkono na mshikamano wao na Ukraine, lakini hatima ya taifa hilo linalopambana dhidi ya uvamizi wa Urusi inaonekana kuwa mashakani, anasema Barbara Vessel kwenye maoni yake yanayosomwa studioni na Mohammed Khelef.
Ikiwa kauli za mshikamano zingeliweza kugeuka kuwa vifaru, mizinga kutungulia ndege ama ndege za kijeshi, yumkini hali ya Ukraine ingelikuwa na afadhali kidogo. Lakini kama ilivyo, tunaona wingi wa maneno na uhaba msaada wa kijeshi, na wanasiasa wetu wametayarisha kwamba fadhaa ya Ukraine ndiyo kwanza ipo mwanzoni. Baada ya mazungumzo yake ya karibuni kabisa kwa njia ya simu na Vladimir Putin, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alisema takribani yale yale yaliyosemwa na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg siku ya Ijumaa mjini Brussels kwamba hali itakuwa mbaya zaidi. Taarifa za kijeshi zinakisia kwamba jeshi la Urusi karibuni hivi litazidisha mashambulizi yake dhidi ya raia. Wenye mashaka wanahofia kwamba mbabe huyo wa kivita ataufyeka mji mkuu Kiev augeuze kifusi kama alivyoifanya Grozny, ambayo kwa amri ya Putin mji mkuu huo wa Chechenia uligeuzwa kuwa jalala mwaka 1999. Akiwa anakabiliwa na wasiwasi huo, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alitaka iwekwe marufuku ya ndege kuruka kwenye anga la Ukraine, na jumuiya ya kujihami ya NATO imekuwa ikimjibu si mara moja wala mbili kwamba haiwezi kufanya hivyo, maana hilo litamaanisha kukabiliana moja kwa moja kijeshi na Urusi na kuchochea vita vya tatu vya dunia. Tayari Putin ameshatukumbusha kuhusiana na silaha zake za nyuklia na amegusia kwamba huenda akaenda mbali zaidi kuifanya ndoto yake ya himaya kubwa ya Urusi ikiwemo Ukraine kwa kweli. Wenda wazimu wa mkuu huyu wa Kremlin ni jambo jingine la kutufanya tuwe tafrani. Wengine wanaamini kwamba NATO inapaswa kuwa na hadhari zaidi ili kuepusha vita vya kinyuklia. Hata kuwafikishia silaha Ukraine kunaweza kutafsiriwa na Putin kama ni kuchupa mpaka. Mataifa ya Magharibi yamejibu hatua hii ya Putin kwa kumwekea vikwazo vikali kabisa vya kiuchumi katika historia yake. Lakini ikiwa kweli tunataka kulizuia treni la mauaji ya Putin, tunapaswa kukazanati zaidi. Umoja wa Ulaya umetangaza sasa kwamba utazifunga benki, meli na bidhaa nyingine zaidi kuanzia wiki ijayo. Baada ya hapo, hatua ya mwisho itakuwa ni kuzuia mafuta, gesi na makaa ya mawe kutoka Urusi. Lakini hilo litasababisha chumi zetu kuidimia zaidi na kuhatarisha usalama wa nchi zetu. Ila kwenye hali ya mashaka kama hii, tutapaswa kukabiliana nayo kwa sababu njia nyingine yoyote ile ni mbaya zaidi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na sasa tuangazie